Michuano ya ligi ya Ndondo Cup imeanza kutimua vumbi kwenye uwanja wa shule ya msingi ulioko Mpemba. Jumatano ya wiki hii umeshuhudiwa mchezo mkali na wa kuvutia kati ya wenyeji Serengeti FC na Mpira Pesa kutoka Tunduma. Mechi hiyo ilimalizika kwa Mpira Pesa kushinda kwa ujumla ya mabao 2-0. Mwandishi wa DSS TV Patrick Sakanya maarufu kwa jina la Bonge Faza alipata nafasi ya kuzungumza na makocha pamoja na manahodha wa timu zote mbili, na haya ni maoni yao.
Mchezo ni dakika 90 na matokeo kuna kufungwa, kusare na kushinda. Matokeo ya aina tatu. Sisi tumekubaliana mchezo ni maandalizi tu ya ligi ambayo iko mbele yetu.
Okay, labda waamuzi unawaonaje uwanjani?
Waamuzi wako vizuri, sema jambo la msingi wazingatie sana kwenye, wawe makini kwenye upande wa offside. Offside mara nyingi wanakuwa hawako makini kwenye offside.
Vipi nani, wachezaji wengine wanalalamikia kuwa nyavu wamefunga muda ambao sio sahihi, wewe unasemaje?
Okay, asante.
Ni kweli hili swala tumeongea kwenye uongozi husika wa ligi kwamba muda ushaenda na hizi nyavu inatakiwa zisifungwe kulingana na kwamba matokeo sisi tunaingia kucheza, na ukiangalia hii ni mechi, sisi inatakiwa tumalize dakika 90. Sasa mwisho wa siku tumecheza dakika 22 kipindi cha pili. Kwa hiyo bado sisi tumepunjwa kihaki, yani kwamba ingekuwa ni game lingine tungekata rufaa.
Aha. Lakini nani, nyavu zinahusiana nini na uchezaji? Kwa maana au nani?
Nyavu yalikuwa ni maandalizi ya mapema, wao kama uongozi wangeandaa mapema nyavu, lakini sasa katikati ya mchezo wanasimamisha mchezo na kuanza kufunga nyavu. Zile zimetumia kama dakika 30 kufunga nyavu. Kwa hiyo zile dakika 30 zilikuwa upande wetu. Huenda tungecheza zile dakika 30 tungeshinda game, tungesawazisha goli mbili na tungeongeza, matokeo yangekuwa yetu.
Asante sana.
Nashukuru.
Bwana Captain, unajisikiaje na ushindi wa timu yenu labda?
Mimi najisikia fresh sana kwa sababu tumecheza mpira unaoeleweka, tumeonana, tumetengeneza nafasi na tume score vile vile.
Vipi waamuzi uwanjani unawaonaje?
Wako poa tu, fresh kabisa, fair sana.
Kiukweli hawa mimi ni wateja wangu in short, kwa sababu tumewafunga mara 4 mfululizo. Kwa hapa nilikuwa kuja kukamilisha ratiba. Ni mteja wangu najua kabisa. Na nimecheza mpira ambao vijana wangu wanacheza mpira ambao mimi nauhitaji, ambao naufundisha mazoezini, ndio huo ambao wanaocheza hapo. Kwa hapa tulikuwa tuna practice tu. Mazoezi tushafanya huko.
Inasemekana mara nyingi sana timu yako huwa inashinda tu na haishindwi. Ni kwa nini labda?
Mimi ni kocha kijana kwanza na miaka 30 tuseme. Toka nimekabidhiwa hii timu kiukweli nimewasha moto. Sema nashukuru sana kwa sapota ya wadau wa Mpira Pesa, viongozi pamoja na wachezaji wanajituma kwa nguvu zote. Kila ambacho nawaagiza ndicho wanakifanya, na siku zote ili ufanikiwe lazima ujitume. Ndivyo hivyo vijana wangu ambao wanafanya.
Ukiwa kama kocha na umeshuhudia mpira mwanzo mpaka mwisho, vipi waamuzi unawaonaje?
Waamuzi wako vizuri, wako vizuri. Kuna mapungufu madogo madogo ambayo ni ya kibinadamu. Wako vizuri ni short.
Ya mpira ndivyo ulivyo. Mtu anapokufunga anakuwa na kuongea. Wamewin game, wamenifunga, basi wanawake ya kuongea wanavyozungumza.
Umeshuhudia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90, unaionaje mechi imekwendaje kwendaje?
Unajua nani, mpira unacheza kwa game plan. Ni game ni first half ni approach game na wachezaji walivyoenda kucheza imekwenda tofauti. Tumekwenda second half tumeona timu imerudi imedominate. Karibu kwa dakika 10 nzima tunacheza kwa isipokuwa eneo la finishing ndio tukawa tumeferi.
Umeshuhudia mechi mwanzo mwisho, waamuzi unawaonaje?
Waamuzi ni binadamu. Waamuzi wamecheza mpira vizuri tu, huwezi kuwalaumu. Kuna mistakes zinatokea, mistake za kimpira, wala huwezi kuwalaumu. Ni mpira umechezwa vizuri tu, wala huwezi kuwalaumu waamuzi. Mpira mzuri.
Asante.